Tumefika hapa kwenye shamba la nyanya. Ni eneo gani hili?
Hapo ni Kisasida.
Kisasida. Na hapa nimekutana na wandewa wawili hao, ndio wana shamba hili la nyanya. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Omari Juma.
Omari Juma. Omari Juma, we ni mmoja wa wamiliki wa hili shamba.
Sawa.
Mmelipatia jina hili shamba?
Hatujalipatia.
Aha.
Kwenye mkorosho.
Kwenye mkorosho. Sawa. Hebu tuambie, shamba hili mmeanza lini kulima mpaka kufikia leo?
Kwanza kuliandaa hili shamba. Maandalizi yake tumeanza mwezi wa 12.
Mwaka jana. Sawa. Na lini haswa? Yaani hili wazo mmelianza lini la kuanzisha hili shamba?
Kawaida yake maandalizi ya shamba huwaga unaanza kabla ya wakati wa masika. Unaanza kujiandaa. Unaandaa mbegu yake. Ukipata mbegu ndio mnaanza kupanga muda wa kulima.
Sawa. Sawa. Wakati tunaendelea, ndugu yangu, wewe unaitwa nani bwana?
Naam, mimi naitwa Salum Masudi Abdalla.
Salum Masudi Abdallah.
Naam, ndio.
Tuambie, mmeanza mwaka gani kulima nyinyi?
Hapa tumeanza tangu kipindi cha mwezi wa 12 ndio tukaanza awamu ya kwanza tukalima na ng'ombe.
Kwa hiyo ina maana hili mmeanzisha mwaka huu, sio miaka mingi nyuma.
Ardhi ipo miaka yote, ila kulima nyanya ndio mara ya kwanza kulima nyanya hapa.
Ehe, lakini kulianzisha hili? Sawa, kwa nini wewe umepanga kuelewana na ndugu yako hapa kulima hili shamba?
Hapa tumepanga kwa sababu tumetoka kuanzia kulima sehemu nyingine, ndio tukapanga tu tuongeze wigo kidogo tulime na eneo hili hapa.
Nani aliwapa mchongo huu kwa maana ya nyanya zinaweza kustawi hapa?
Hii ardhi yote ya Kisasida hapa kila sehemu nyanya inastawi.
Sawa, kuna faida yoyote mnaipata kupitia shamba lenu hili?
Faida ipo. Faida ipo.
Kama ipi?
Kwa mfano naweza ninapata hela, nanunua chakula, ni mojawapo ya faida.
Ala. Sawa, kwa sababu tupo wawili hapo. Hebu niambie mzee, hili shamba mnavuna baada ya siku ngapi? Yaani wateja wenu kwanza, wateja wenu wanatoka wapi?
Wateja wanatoka hapa hapa mtaani.
Hapa hapa mtaani na kule mjini?
Wanatoka hapa mtaani, tunawachumia, wanawaletea huko mjini.
Aha, na wanakuja wenyewe mna maana hapa shambani.
Wanakuja wenyewe.
Na bei zenu zikoje?
Bei tunaenda na mfumo wa bei ulivyo.
Mtu akitaka tenga?
Ndio tunaenda mfumo wa bei.
Aha, mfumo wa bei ule wa mjini kabisa. Ala. Na mnavuna mara ngapi labda kwa wiki?
Ina maana kwa wiki tunaweza tukavuna mara moja.
Mara moja. Kwa kila wiki naweza kutoa mara moja. Sawa. Vijana ambao wametulizana huko mnaambiaje? Hawalimi, hawafanyaje kuhusiana na kilimo?
Tunawashauri wafanye kazi. Waingie mashambani, wapige kazi. Maana hapa Kisasida ndio zao kuu la biashara ni nyanya.
Sawa, mimi nataka mniambie namna uandaaji wa shamba lenu.
Namna kuandaa shamba. Shamba kwanza tunalima kwa kutumia ng'ombe. Alafu baada ya kulima na ng'ombe, baadaye ndio tunaanza na jembe la mkono kwa kunyosha hizi tuta. Baada ya kumaliza kutengeneza tuta, ndio tunakata mashimo. Tunaweka mbolea ya ng'ombe, ndio tunapanda mche.
Mche ukishanawiri?
Kisha nauri hapo tunaanza na kupiga dawa. Piga dawa alafu tunaweka zile mbolea za madukani.
Aha, mbolea za madukani.
Ndio.
Aha. Sawa. Na labda mpaka msimu huu kuisha mnakuwa mna, yani msimu unaisha mwezi gani mpaka nyanya zote kuisha kabisa?
Msimu kwa sasa hivi mwezi wa 7 mpaka mwishoni itakuwa hizi hapa zimeisha.
Aha.
Tunahamia sehemu nyingine.
Ala.
Maana sasa hivi tuna sehemu ambayo tumeandaa.
Tena nyingine. Nyie matajiri ujue.
Kawaida sio matajiri ila
Nyie mtonyo mnao nyie.
ni kawaida tu.
Ala. Da, mzee.
Na
Nyie hela mnazo. Kuna sehemu nyingine mmeandaa?
hapo tunajisukuma tu kufuatana na msukumo wa maisha unavyokwenda.
Sasa kwa nini hamjapanda vingine ukitofautisha na zile nini hizi nini hizi?
Bamia.
Kwa nini hamjaweka kitu kingine au ni nyanya hasa ndio zaidi hapa?
Ina maana hapo tuliweka malengo ni nyanya, ili tuliweka jaruba moja ila bamia ni kama matumizi ya nyumbani.
Okay. Ni kwa ajili ya nyumbani. Sawa.
Makundi mengi ama watu wengi wanagombana kutokana na pesa. Yaani pesa ikishaingia mmoja anabadilika. Nyinyi hebu niambie ushirikiano wenu ukoje katika kugawana pesa?
Hapa sisi tunaenda mpaka mchumo, shamba zima mchumo tuseme ukisha. Ndio tunaangalia mahesabu yetu yamekaaje, tumetumia gharama kiasi gani na faida imepatikana kiasi gani, kwa tutagawana vipi.
Sasa mzee,
Naona bado tuko pamoja na nimekuambia tunaandaa shamba lingine kule, na maana tunaenda vizuri.
Mzee huyu ananipanga. Kwani mnaweka benki? Pesa zenu mnaweka benki?
Hapana.
Mnaziweka wenyewe?
Hapana, tunaweka sio wenyewe.
Mtazila afu mtagombana huyu.
Hapana. Hatuwezi kuzila.
Sawa, hebu niambie neno lako sasa kwa jamii nzima ya Singida kuhusiana na masuala haya ya kilimo.
Kwa kweli kufuatana na maisha yalivyo, inabidi watu tuwekeze sana si wa kijijini, tuwekeze kwenye kilimo.
Na nyanya inalipa.
Inalipa.
Neno lako la mwisho?
Kama lipi labda?
Lolote lile la kuwapa hamasa vijana kuhusiana na kilimo.
Naona wafanye kazi. Wafanye kazi.
Ala.
Wasiwe wanazurura tu mtaani.
Tupo Kisasida.
Tupo Kisasida.
Bwana mtazamaji wa Chamber Talkshow, tupo Kisasida kama ambavyo nimetoka kuzungumza na ndugu zangu, na hapa wanatuchumia mboga hiyo nyanya kwa ajili ya kwenda kula nyumbani leo. Mimi na mama ali mambo mazuri kabisa kweli kweli. Na hapa tulikuwa tunazungumza juu ya masuala ya kilimo. Chamber Talkshow ndio habari ya mjini. Njoo kwenye kilimo, mambo yote yaende vizuri. Ndugu zangu wale wawili kama wanavyowaona, kwa heri na siku njema.